Asante kwa kuitazama Ayo TV. Mimi ni Edwin Kamugisha na ripoti kutokea jijini Dodoma. Jana tumeshuhudia hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu ambaye ametoa mwelekeo wa yale ambayo anatazama au anayatazama anatazamia kuyafanya kwenye miaka yake kwenye awamu hii ya sita. Amezungumza mengi, lakini leo tumetamani kujua pia nini mawazo ya wabunge kuhusiana na hotuba ya Mheshimiwa Rais.
Hotuba ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan jana imejibu maswali mengi sana. Imeweka beacon au misumali mahala palipokuwa pamelegea na imekaza bolt ambazo zijaribu kulegea kidogo. Kwa hiyo ilikuwa hotuba ya ajabu na imejibu maswali mengi sana, hasa alipojaribu kutaja vitu ambavyo anataka kushughulika navyo. Vitu ambavyo vimegusa watu ni kwamba amesema serikali yake itakuwa ni mwendelezo wa serikali ya rais wa tano, na pia mambo kadha wa kadha aliyogusa yamegusa sana wananchi kwa kweli, na kila mtu ana furaha na ameona sasa tunaona mwelekeo mzuri wa nchi yetu na mahala pazuri tunapoelekea. La muhimu sana ni hasa kwenye kuviambia vyombo vya kutenda haki vitende haki. Kumekuwa na matatizo mengi sana kwenye mambo kadha wa kadha. Kwa mfano, unaona watu wengi katika nchi yetu wako ndani kwa sababu ya money laundering. Unaambiwa mtu ana money laundering au economic sabotage. Wakusanya ushuru wengi wanakwenda kwa watu wameandika kabisa hati ya mashtaka, usipoweza kutoa hela unashtakiwa, unawekwa ndani. Kwa kuna watu wengi sana wako ndani, wako jela, wako custody kwa sababu ya haya mambo ya hovyo hovyo ya kusingiziwa money laundering, economic sabotage. Kwa kile kitendo cha kusema kwamba watoa haki wajitahidi kutoa haki, hicho kimenigusa sana. Nafikiri kitawasaidia watu wengi na Watanzania wengi ambao kwa sasa hivi wako ndani ili watoke waje wajenge nchi yao. Kama mama ataendelea kuwa na perspective alionayo, of which najua ataendelea nayo, tunaiona Tanzania imefunguka kidogo kidemokrasia na kidiplomasia. Diplomasia inatupa connection kati ya taifa letu na mataifa ya nje kibiashara na kimahusiano, na demokrasia inaifanya nchi yetu iseme vizuri katika mataifa ya nje. Kwa hiyo nafikiri kidemokrasia na pia kidiplomasia tutakuwa pazuri sana kama tutaendelea na spidi ambayo mama amekuja nayo.